Cha umoja cha kusifu na kuabudu,
The one that is able to touch the world.
ile ambayo inaweza ikaguza ulimwengu.
If anybody look at them, they know these are praise and worship people.
Mtu yeyote ikiwa atawaangalia atajua hao na watu wa kundi cha kusifu na kuabudu.
Ask your neighbor, do you have a heart of worship?
Uliza jirani yako, je, uko na moyo wa ibada?
Those who are standing, are you a worshiper?
Wale ambao wamesoma, je, nyinyi ni waabudu?
Yeah, they have to be a worshiper. You may be seated.
Ndio mnahitaji kuwa waabudu, mnaweza mkaketi.
Let's appreciate them.
Wacha tuwapigie makofi.
And ushering.
Na ushemasi.
Let me see the team of ushers. All of them.
Acha nione kikundi cha ushemasi.
All of them ushers.
Wote wote.
So these are standing. 1, 2, 3, 4, 5.
Kwa hivyo hao wamesimama, hao ni watano.
They are 5, eh? They are 6.
Ni sita.
They are 6, eh? Where is Lewis?
Ni sita. Lewis yuko wapi?
Are they 6? They are supposed to be.
Yafaa wawe wanane.
So we have how many here?
Kwa hivyo tuko na wangapi hapa?
Huh? 7. We have 7 ushers.
Saba. Tuko na mashemasi 7 hapa.
Are you sure that you know you are an usher?
Je, una hakika unajua kwamba wewe ni shemasi?
You are an usher, eh?
Je, wewe ni shemasi?
Okay.
Ndio.
Let me see by hand. Because ushers have been standing.
Wacha nione kwa mikono.
So let me see by hand.
Kwa sababu mashemasi wamekuwa wakisimama. Wacha nione kwa mikono.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Right now they are 7.
Sasa wako 7.
They are supposed to be 8.
Yafaa wawe 8.
Okay, we have one missing.
Lakini tuko na mmoja amekosa.
Every day in the prayer, in the main service is not there.
Kila siku kwa maombi, kwa maombi, siku ya ibada kubwa hayuko.
Where is Carol?
Karo yuko wapi?
What happened?
Nini imefanyika?
Yeah, because she has been coming from prayer, prayer. Even yesterday she was in prayer here.
Hata pia jana alikuwa hapa.
But what has challenged her today?
Lakini nini imemtia changamoto leo?
We pray that she will overcome. Amen.
Tunaomba kwamba atashinda. Amina.
Yeah.
Ndio.
So 8 ushers.
Kwa hivyo mashemasi 8.
I want them to look the same
Nataka wote wakae sawa, wafanane katika huo mkutano wa hadhara.
in that crusade. It is the events of the kingdom that mold the people to look like.
Ni matukio ya katika ufalme ambaye yanaumba watu wafanane.
Am I right?
Je, niko sawa?
So let them look alike.
Kwa hivyo wacha wafanane.
Praise and worship look alike.
Kikundi cha kusifu na kuabudu fananeni.
Ushering look alike.
Mashemasi fananeni.
We are going to see if we have a department of counselors,
Tunaenda kuona kama tutakuwa na idara ya washauri.
they are going to look alike.
Wanaenda pia kufanana.
Amen.
Amina.
Do you know what I mean by looking alike?
Je, unajua namaanisha nini nikisema wafanane?
Look at somebody and tell somebody, pay the price.
Angalia mtu naambia mtu lipa gharama.
You are sitting, I didn't say sit.
Umeketi na sijasema uketi.
Are you an usher?
Je, wewe ni shemasi?
Ushers don't sit.
Mashemasi hawaketi.
They always stand.
Huo wanasoma kila wakati.
Okay, if you are not on duty, you can sit.
Sasa kama uko katika zamu uweze ukaketi.
Thank you, thank you, thank you.
Asante, asante.
You ushers, you have to remain behind.
Ninyi mashemasi yafaa mbaki nyuma.
Amen?
Amina.
Amen. You have to remain behind.
Yafaa mbaki nyuma.
I want to make sure that all of you, you look like what the Bible says.
Nataka nihakikishe kila mmoja wenu mnafanana na kile ambacho Biblia inasema.
So I'm giving this advice.
Kwa hivyo napeana huu ushauri.
It's good to mold something that make you become.
Ni vizuri uumbe kitu ambacho kinakufanya ufanyike.
So I want to appreciate all of the church leadership,
Kwa hivyo nataka nipongeze uongozi wote wa kanisa,
the elders and young people,
wazee na watu wadogo na vijana na wanawake wote.
and all the women. I really appreciate for your effort.
Nashukuru sana kwa juhudi zenu.
I want us to turn to the word of the Lord.
Nataka tugeukie neno la Mungu.
Ushers organize themselves.
Mashemasi wapangeni.
I am not the one that say you should stand to the end of the service.
Sio mimi ndio ninasema ya kwamba yafaa msimame mpaka mwisho wa ibada.
I think those of you that are standing here, you were assigned by Apostle Frank.
Nadhani ninyi ambao mmesoma hapa mlipewa majukumu na Mtume Frank.
And he did the right thing in the house.
Na alifanya kitu kizuri nyumbani.
Amen.
Amina.
Because those who are here, they must be here like that.
Kwa sababu wale ambao yanafaa hapa yafaa hapa hivyo hivyo.
And you know, this one is facing this way, this one is facing this way.
Najua unajua huyu anaangalia huku, huyu anaangalia huku.
So this one sees everywhere, and this one sees everywhere.
Kwa hivyo huyu anaona kila mahali na huyu anaona kila mahali.
So if somebody wants to hit this one, this one will see the person
Kwa hivyo kama mtu anataka agonge hapa hivi, huyu ataona yule mtu kwa sababu huo mlango.
because of that door. So they are planning themselves very well.
Kwa hivyo wanajipangilia vizuri sana.
I will continue to teach you some things
Nitaendelea kuwafundisha vitu fulani
because ushering is a security.
kwa sababu shemasi ni usalama.
They are the same people that are involved in the security department.
Ni wale wale watu tu ambao wanahusika katika kikundi cha katika idara ya usalama.
So I will also give you some secrets on that area.
Pia nitawapa siri katika hayo maeneo.
Let somebody shout amen.
Acha mtu apige kelele asema amina.
So let's turn to the word of the Lord.
Kwa hivyo acha tugeuke kwa neno la Mungu.
I want to speak about the evil mark, dealing with the evil mark.
Nataka nizungumzie kuhusu kushughulikia alama ya kiovu.
Somebody say evil mark.
Mtu sema alama ya kiovu.
We have a good mark and evil mark.
Tuko na alama nzuri na alama ya kiovu.
Okay?
Ndiyo?
We have evil mark
Tuko na alama ya kiovu
and a good mark.
na alama nzuri.
Like in the book of Genesis, chapter number 4,
Kama katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 4
around verse 15,
karibu mstari wa 15 hapo
there was a conversation between Cain and God.
kulikuwa na mazungumzo kati ya Kaini na Mungu.
After Cain has killed his brother,
Baada ya Kaini kumuua ndugu yake Abel,
Abel, the blood cried against him.
damu ikalia kinyume naye
And he complained against Cain to God.
na ikalalamika kinyume na Kaini kwa Mungu.
And God called Cain.
Na Mungu akamwita Kaini na akasema, ndugu yako yuko wapi?
And he said, where is your brother? And the man spoke to God arrogantly.
Na yule mtu akazungumza kwa Mungu na kiburi.
He said, am I my brother's keeper?
Akasema, je, mimi ni mtunzaji wa ndugu yangu?
Why do you disturb me like this?
Mbona unanisumbua jinsi hii?
And God said, no, I'm asking you because the blood that swallow, the earth that swallowed the blood of your brother is complaining in my ears.
Na Mungu akasema, hapana, nakuuliza kwa sababu damu ambayo imemwagika dunia imeimeza inalalamika kwa masikio yangu.
There was a conversation.
Kulikuwa na mazungumzo.
And the Bible says the Lord drove Cain from his presence.
Na Biblia inasema Mungu akamuondoa Kaini uweponi mwake.
And Cain said, my punishment is too hard.
Na Kaini akasema ya kwamba adhabu yangu ni kubwa sana.
Anyone that sees me, they will kill me.
Yeyote atakayeniona mimi ataniua.
Cain said, my punishment is too high
Kaini akasema adhabu yangu ni kubwa sana kwa sababu Mungu
because God drove Cain out of his presence.
alimuondoa Kaini uweponi mwake. Mbali na uweponi mwake.
It is very dangerous to live outside God's presence.
Ni hatari sana kuishi nje ya uwepo wa Mungu.
Very dangerous.
Ni hatari sana.
For some of us who are used to pray,
Wengine wetu tulikuwa tukiomba,
some of us who are used to pray,
wengine wetu ambao tumezoea kuomba,
I don't know what can happen to us
sijui nini itatufanyikia sisi
if I can stay 1 month without prayer,
ikiwa naweza nikakaa mwezi mmoja bila maombi,
1 week without talking to God.
wiki moja bila kuzungumza kwa Mungu.
I wonder how people made it.
Nashangaa jinsi watu wanavyofanikiwa. Kwa hiyo
People can live the whole week, the whole month
watu wanaweza kaishi wiki yote, mwezi wote
without Prayer without opening the Bible.
Bila maombi, bila kufungua Biblia.
I don't know how their life look like.
Sijui maisha yao yanakaa jinsi gani,
But this is what I believe.
lakini hii ndio ninaamini.
Without prayer and without talking to God,
Bila maombi na bila kuzungumza na Mungu,
you are being driven out of the presence of God.
huwa unaendeshwa mbali na uwepo wa Mungu,
And life becomes too hard
na maisha yanafanyika magumu zaidi
when you live outside God's presence.
unapoishi mbali na uwepo wa Mungu.
Cain understood that.
Kaini akaelewa hiyo na akamwambia Mungu, yeyote atakayeniangalia na anipate wataniua.
And he said to God, anyone that look at me and find me, they will kill me. And God said, I will put a mark on you.
Na Mungu akasema, nitaweka alama juu yako.
That mark was a good mark.
Hiyo alama ilikuwa alama nzuri.
I have heard people talk about the mark of Cain.
Nimesikia watu wakizungumzia kuhusu alama ya Kaini,
And they say God put a mark of Cain to kill Cain.
na anasema Mungu aliweka alama ya Kaini kumua Kaini.
There are several people that speaks this.
Kuna watu ambao wanazungumzia hii
And they say the mark of Cain was an evil mark.
na wanasema alama ya Kaini ni alama mbovu ya uovu.
The Bible does not show that.
Biblia haionyeshi hiyo.
The Bible clearly revealed to us God put a mark on Cain so that he can be protected.
Biblia kwa uwazi inatufunulia Mungu aliweka alama kwa Kaini ili kwamba akalindwe, kwa sababu alilia
Because he cried. He said, anyone that sees me will kill me.
akasema, yeyote atakayeniona mimi ataniua.
And God put a mark on him.
Na Mungu akaweka alama juu yake
And he said, nobody will touch you.
na akasema hakuna yeyote atakayekugusa, hakuna yeyote atakayekuua.
Nobody will kill you. There is a mark today in the name of Jesus
Kuna alama leo kwa jina la Yesu
that God is putting on your face.
ambaye Mungu anaweka usoni pako.
Anyone that will look at you and they want to curse you, every evil arrow will be returned in the name of Jesus.
Yeyote atakayekuangalia na anataka kulaani, kile mshale wa kiovu itarejeshwa kwa jina la Yesu.
There is a mark in the name of Jesus that the Lord is going to put on somebody here.
Kuna alama kwa jina la Yesu ambayo Bwana ananena.